Kwingineko, shirikisho la mashirikisho ya soka barani Afrika CAF limetangaza kuwa litahakikisha kuwa mataifa ya Kenya, Uganda na Tanzania yako tayari kushirikiana kuandaa mashindano ya soka ya bara Afrika kwa wachezaji wa nyumbani mwaka 2024 kama ilivyopangwa. Haya yalitangazwa rasmi wakati wa kuwazindua maafisa wa kamati andalizi ya mashindano hayo ya CHAN na fainali za kombe la mataifa bingwa barani Afrika mwaka 2027 na waziri wa michezo Kipchumba Murkomen. Kulikuwa na sintofahamu ya iwapo Kenya itapokonywa haki ya kushirikiana na mataifa hayo mengine kuandaa mashindano ya mwaka 2024 mwezi Februari mwaka ujao.
Shirikisho la mashirikisho ya soka barani Afrika CAF kupitia kwa mkurugenzi wake Kabelo Bosilong limethibitisha kuwa Kenya itaandaa mashindano ya bara Afrika kwa wachezaji wa nyumbani mwaka ujao licha ya sintofahamu iliyojiri kwa sababu ya ukarabati wa viwanja vya humu nchini. Kabelo alisema leo shirikisho hilo linataka mataifa yaliyoshinda haki miliki za kuandaa fainali hizo yaandae.
I've been hearing a lot about social media over the past few days about where this tournament might be ending up, and I want to show everyone that it's CAF's commitment to make sure that this tournament will take place in the countries that it was intended to take place.
Serikali ya Kenya kwa upande wake imesema itafanya kila juhudi kuhakikisha kuwa viwanja viko tayari kabla ya kung'oa nanga kwa mashindano yenyewe. Aidha, Kenya ilichukua hatua mwafaka leo ya kuonesha nia ya kuandaa fainali hizo mwaka 2024 na fainali za bara Afrika mwaka 2027 ilipozindua rasmi kamati andalizi ya mashindano hayo.
I know many people are very concerned about February. I am also concerned. And it is the right thing to do to be concerned. We have had meetings with the contractors. We are relying on their word in terms of their commitment that we will be on time. We know the challenges they have. We are facilitating the areas that they have challenges.
I'm honored to chair the Regional Technical Committee, a role entrusted to me by our partner nations. And together we are committed to delivering tournaments that transcend sport, sports events that inspire unity, strengthen regional integration, and leave a lasting legacy.
Ukarabati unaendelea vyema wa viwanja vya Kasarani na Nyayo pamoja na viwanja vya mazoezi.